12 kuelekea 21. Sema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala watu wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa Yesu, kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hili ndilo neno la Bwana. Tuombe kwa neno. Bwana, tunaomba utusaidie tunapotafakari juu ya neno lako. Tunaomba ufungue mawazo yetu ili tuweze kuelewa ukweli unaotokana na hili neno, na utuwezeshe kuwa waaminifu kwa hilo neno. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Ningeomba tuzidi kufungua hapo ambapo tumeweza kusoma, tutarejea kwa muda usio mrefu. Lakini katika ibada za hapo awali tumekuwa tukiangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu, ila kwa leo tutaondoka kidogo tuangazie mada tofauti, na mada ya leo ni dhambi ni nini? Katika ulimwengu wa leo, dhambi inazungumziwa kama jambo la kawaida lisilokuwa na uzito au athari zozote zile. Tutaangalia mifano kadhaa vile watu katika jamii yetu tunachukulia dhambi. Kwa mfano, wakati watoto wanakuwa watukutu na puuza matendo yao kwa kusema hiyo ni tabia mbaya tu. Ama wakati mtu anatenda dhambi za kimwili, za kisherati ukipenda, anasema ni shetani tu alinijaribu. Ama wakati ufisadi na ubinafsi umezidi katika nchi yetu na ulimwengu mzima, tunapuuza na kusema haya ni mambo ya dunia tu, mtu hawezi epuka. Ama tena wakati wanasiasa wanajihusisha kwa shughuli za ubadhirifu wa mali ya umma na kukamatwa. Wanapuuza na kusema wanaonewa na mifumo ama wanaonewa na systems. Hiyo ni baadhi ya mifano inaonyesha jinsi ambavyo dhambi imepuuzwa katika jamii yetu. Wapendwa katika Kristo, tusipoelewa ukuu na uzito wa dhambi zetu, hatuwezi elewa ukuu na uzito wa dhabihu ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa leo tutaangazia mambo matatu kuhusu dhambi. Tutaweza kusoma dhambi ni nini, chanzo chake cha dhambi, alafu tutamalizia na kuangalia suluhu gani Biblia imetupa kwa sababu ya dhambi. Basi tuangalie dhambi ni nini. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 nasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa tunaona jambo la kwanza nasema, neno la Bwana linasema dhambi ni uasi. Yohana anatuelekeza kuwa dhambi ni kuasi maadili ya sheria ya Mungu kila wakati na kwa kusudi. Dhambi ni kuasi sheria ya Mungu. Wapendwa, inadhihirika vipi tukisema dhambi ni kuasi sheria ya Mungu? Ni wakati mioyo yetu imejaa kiburi na ukatili, kukosa kuwapenda majirani na kuonyesha ghadhabu na uovu, basi sisi ni wale ambao tumeasi sheria ya Mungu. Lakini hilo ni moja tu, kuna mambo mengine. Ukiangalia katika kitabu cha Walawi 16 mstari wa 11, nasema ya kwamba dhambi ni uovu na makosa, ama ukipenda kwa kimombo ni transgression, ni dhambi ni uovu na makosa. Mfano ni wakati tunakosa kumwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Tunamkataa Yesu. Tunakataa kazi ambayo alitufanyia sisi msalabani. Lakini kuna jambo la tatu. Ukisoma kitabu cha Isaya utaona Isaya 29 mstari wa 13. Dhambi ni kutoheshimu utukufu wa Bwana ama utukufu wa Mungu, ukidhihaki utukufu wake, usipoheshimu ile hali yake ya kuwa Mungu. Na hii inadhihirika aje kwetu? Tunapokosa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, badala yake tunaabudu vitu alivyoviumba kama vile pesa, mali na kadhalika. Tunaona wakati ambapo tumejiumbia vitu vingine ambavyo vinachukua nafasi ya Mungu. Hatupei ana Mungu nafasi yake, hatuheshimu utukufu wake. Jambo la nne, dhambi ni nini? Wakati ambao hatutafuti ukweli wa Mungu katika neno lake, tunakataa ukweli wa Mungu. Hii inadhihirika aje? Inadhihirika wakati hatumwamini Mungu bali vitu vingine vya dunia. Tunakataa kumwamini Yesu, tunakataa kumwamini Mungu na ile kazi amefanya katika maisha yetu, lakini tunaamini vitu vingine vya dunia. Dhambi ni nini? Nitajiuliza tena. Dhambi ni wakati tusipomwamini ama tusipoamini Ahadi za Mungu. Mungu alipeana ahadi zake kupitia mwana wake na zimetimika katika maisha yetu, lakini tunazikataa. Tunazipuuza ahadi za Mungu. Tunakataa kumwamini Yesu Kristo ili atupe uzima wa milele. Na mwisho utaniuliza, dhambi ni nini? Dhambi ni kutoamini dhabihu la ondoleo la dhambi ambayo ni Yesu Kristo. Hasa wakati tunapofikiri tunaweza pata wokovu kwa matendo yetu mema pasipo Kristo. Wakati tunasema tunaweza, kazi zetu nzuri zitatufanya tuitikiwe mbele za Bwana pasipo Kristo, basi sisi ni wenye dhambi. Na kuna mifano zaidi katika Biblia ambayo tunaweza sema hii ndiyo mifano ya kudhihirisha dhambi ni nini. Lakini wapendwa katika Kristo, ni dhahiri kuwa dhambi ni zaidi ya kuua. Dhambi ni zaidi ya tabia mbaya, mafikira maovu, kejeli, kutopenda majirani, kusema uongo, kufanya uasherati, kutotii wazazi na ufisadi, miongoni mwa mambo mengine mengi. Dhambi ni zaidi ya haya maneno. Wapendwa, dhambi ni tamaa ya moyo iliyofichika ndani yetu ya kutotii amri za Mungu. Wakati ambapo hatutii, mioyo yetu iko na tamaa ya kutotii neno la Mungu. Hakuna msemo ambao unasema ya kwamba sisi si wenye dhambi kwa sababu tumetenda dhambi, bali tunatenda dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Hili basi linatuelekeza kwa hoja yetu ya pili ya chanzo cha dhambi. Na tunasema dhambi ni zaidi ya mambo ambayo tunafanya, mambo ya kile mtu anafanya kibinafsi, ile makosa tunafanya kibinafsi. Dhambi ni zaidi ya hayo, na itakuwa vyema sana tuangalie kitabu cha Warumi, kitabu ambacho tumekisoma sasa tunakirejelea kuona chanzo cha dhambi. Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12 nasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Takumbuka kitabu cha Mwanzo pale sura ya 3, Adamu alitenda dhambi wakiwa na Hawa walipoasi maelekezo ya Mungu. Ndio maana mwandishi wa Warumi anawarejelea kwa kitabu cha Warumi 5:12 akisema, na kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wapendwa, Paulo katika mstari huu haongei kuhusu dhambi tunazotenda kila siku, ila anaonyesha jinsi Mungu anavyotufikiria sisi kama wanadhambi tokea pale Adamu aliasi. Ni vizuri kujua ya kwamba sisi wote, vile ambavyo Adamu aliasi pale shambani la Edeni, sisi wote tulifanyika wanadhambi. Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi wote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hili ndilo chanzo cha dhambi. Wakati Adamu alitenda dhambi pale shamba la Edeni, sisi wote ambao tumekuja Kwa ukoo wake wa Adamu tulifanyika wanadhambi. Pendwa katika Kristo, wakati Adamu alitenda dhambi, Mungu alituchukulia wote kama wenye dhambi kwa kuwa tumetokana na ukoo wake. Na kuna mambo mawili ambayo ni muhimu katika hilo neno kuwafunza la kujifunza. Moja, wanadamu wote wana hatia ya dhambi. Wanadamu wote wana hatia ya dhambi, ukipenda guilt of sin. Sisi wote tuna hatia ya dhambi. Sisi wote ni wenye dhambi. Jambo la pili, sisi ni wenye dhambi kutoka kuzaliwa kwetu. Wakati sisi tumezaliwa, sisi tunakuwa wenye dhambi, ama ukipenda kwa kimombo sinful nature. Haya mambo mawili ni vizuri kuyaelewa, ya kwamba moja, tuna hatia, lakini sisi wote ni watenda dhambi. Ili usiulize mimi ni mzuri aje, sihitaji mwokozi. La hasha, sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Sisi wote tunahitaji mwokozi. Ni vizuri kujikumbusha hayo mambo mawili. Tuna hatia ya dhambi, lakini pia tuna dhambi ya kuzaliwa. Daudi katika Zaburi ya 51 mstari wa 5 anatuelekeza kuonyesha vile sisi wanadamu tumezaliwa katika dhambi. Anasema hivi, nakusomea: tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, maana yangu alinichukua mimba hatiani. Anasema mamake alipombeba katika tumbo alikuwa mwenye dhambi na alizaliwa kwa hali ambayo ni ya uovu, kumaanisha sisi wote ambao basi tunazaliwa tunafanyika kuzaliwa katika uovu, maana sisi ni wa ukoo wa Adamu. Basi hiyo inakuwa ndio chanzo cha dhambi. Vizuri kuelewa hayo tunapotafakari kuhusu dhambi ni nini. Na hiyo inanisaidia kuelekea sehemu ya tatu ya mwisho. Basi sisi tumeelewa ya kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi tumefanyika wenye dhambi, lakini Mungu hajatuacha pweke. Kuna suluhu ambalo amepeana kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi hatujaachwa tu tuangamie katika dhambi. Kuna jambo ambalo Mungu amefanya ili sisi tusiangamie katika dhambi. Wapendwa katika Kristo, suluhu la dhambi ni moja tu. Suluhu la dhambi ni Yesu Kristo. Hakuna jambo lingine. Suluhu la dhambi ya ulimwengu ni moja tu, Yesu Kristo. Ruhusu nikusomee pale Waroma, tulikuwa tunasoma sura ya 5 mstari wa 15. Nasema hivi: lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa zaidi, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Neno linatutia nguvu sana ya kwamba jinsi ambavyo sisi tulifanyika wenye dhambi kwa kupitia mtu mmoja. Tazama, inasema ya kwamba kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Neno la kututia nguvu sana ya kwamba neema ambayo iko ndani ya Yesu Kristo imetuzidi sisi. Kwa wale Hamjamwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yenu. Neno la Mungu linasema Yesu alipeanwa kama dhabihu ya dhambi zetu. Kama vile dhambi ilivyofuata mtu mmoja na sisi wote tukahukumiwa, tumeweza kuhesabiwa haki kwa kifo cha mtu mmoja, naye ni Yesu Kristo. Alipokufa pale msalabani, tumehesabiwa haki. Ni vizuri kusema kuwa hakuna tumaini bila Kristo. Tunakaribishwa wote kumwamini Kristo kwa ondoleo la dhambi zetu. Auliza, nitafanyika aje kuwa mwana wa Mungu? Maana Yohana akishuhudia Yesu anasema, tazama yule mwana kondoo aondoaye dhambi za dunia. Lakini unauliza, ataondoaje dhambi zangu? Anasema, niamini mimi, nitabeba hiyo mizigo yako ya dhambi. Yesu anatualika kumwamini ili tuweze kupata ondoleo la dhambi zetu. Tazama Petero wa kwanza pale. Petero wa kwanza mstari wa 20, Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki, na kupigwa kwake tuliponywa. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu. Mahali kwingine utasoma neno linasema ya kwamba yeye alifanyika dhambi ili sisi tufanyike wenye haki. Yeye akachukua dhambi zetu, lakini akatufanya sisi tuwe wenye haki. Petero anayarudia hayo kusema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makuu, Yesu alifanyika mwenye dhambi pale msalabani, na sisi tukafanyika wenye haki. Na kwa walio ndani ya Kristo tunahimizwa kuendelea kukaa ndani ya Kristo. Yohana wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8 na 9 nasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mwaliko ni kuzidi kumwendea Yesu Kristo ili tuweze kupata huruma zake. Sisi ambayo tumeitanishwa na jina lake, tunaalikwa tuzidi kumwendea Yesu Kristo. Wapendwa, kuna mambo machache ningependa tujikumbushe. Tuko karibu kuhitimisha neno la leo, lakini ningependa turejelee na tujikumbushe ambayo tumekuwa tukisoma siku ya leo. Na jambo ya kwanza tumeona sisi wote ni wenye dhambi, lakini hatukuachwa na Mungu bila tumaini. Yeye alitupa tumaini kupitia Yesu wakati ambapo alitufia msalabani ili tupate ondoleo la dhambi zetu. Na kwa wale ambao bado tujakiri Yesu ni Bwana katika maisha yetu, Mwaliko uwazi, anasema niliitieni tu jina langu na mtapata kuokolewa. Na wale ambao tuko ndani ya Yesu Kristo, mwaliko unazidi kutuambia tuzidi kufurahikia katika Injili ya Yesu Kristo. Mambo ya kuzidi kutafakari, kuzidi kuambia Yesu azidi kutusaidia. Wakati ambao tunasikia kama tumepungukiwa, tunamwendea Yesu ili azidi kututia nguvu. Lakini kama uko pale na bado hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, mwaliko uwazi, anasema njoo kwangu ili upate uondoleo la dhambi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, nashukuru kwa kuturuhusu kusikiza neno lako. Tunaomba likazae matunda ya umilele katika maisha yetu. Tuwezeshe tukawe wale wanatii amri zako kwa kukataa dhambi na kukuishia wewe. Naomba Baba, wakati ambapo ni kuna mambo magumu, tuweza sisi kuzidi kufurahikia katika injili yako. Naomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo.